Yani nakuwa kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu eh?
Wakati Wewe ni wangu.
Akiwa na sasa akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kupa.
Hauamini. Lakini imewezekana.
Mashallah.
Yani lakini ndio imetokea. Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu na, yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Mwacheni jamani.
Niacheni, hilo ndo neno langu moja.
Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Bwana mpenzi mtazamaji, tumefika na tunakaribishwa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na huyo ndo bibi mzaa chema.
Ya kusema sina, kwa sababu haya yote ni mapenzi.
Sasa.
Umenielewa? Sijui niseme nini. Sina, nimeongea sana vya kutosha.
Sasa.
Naona kila mtu ana mapenzi na Olie. Watu wengi wanauliza Olie ni nini? Olie ni amani. Na siku zote amani ya Mwenyezi Mungu huwezi kuisukuma ukaipoteza. Baada ya kusema hayo machache, karibuni sana.
Haya bwana, hayo ni maneno machache na hapa tunapokewa na huu ndo mzigo wetu.
Bwana mama, Tumepokewa na bahati nzuri aliyopokea ndo mke wa Olie.
Ndo mke wake.
Sasa wewe unasubiri nini?
Yeah.
Wakati Olie tayari kazaliwa juzi na kashapata mke.
Bibi bwana alisema cha kusema hana, ila cha kutamka kilikuwepo.
Sikia, wewe ni mtu wa kuonjaonja. Na mtu anayeonja jikoni siku zote hushiba.
Okay, sawa sawa.
Muda wa kula yeye anamwambia nyinyi acheni kwanza nipumzike.
Yaani tunaonja na kuonja mpaka tunashiba.
Na mnashiba.
Ndio raha ya kuwa mwonjaji.
Ya kuonja, raha ya kuwa mwonjaji.
Sasa mimi naonja taifa zima, mwonjaji wa taifa.
Wewe sio mwonjaji, mshibaji wa taifa.
Raha ya amani, maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane. Ndio maana mimi naambia kila saa wasinistress nikakosa maziwa ya mwanangu.
Sawa sawa.
Wasinistress nikakosa maziwa ya nani, ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana lakini
Raha ya mama maziwa.
kitu kizito tu nimepiga.
Sasa mimi baada ya kusikia zile stress za maziwa, mimi kakaa hapo nikasema hapana. Mimi bwana ndo samaki fresh and test.
Na ninavyopenda samaki. Alafu leo mama nimekwambia nini usiku nataka mchemsho wa samaki.
Nimemletea samaki aina hizi mbili.
Mbili.
Nimemletea pweza.
Kweli.
Pweza huyu ale yeye, lakini ampe mtoto maziwa ashibe. Si wana stress jamani? Si wana stress?
Stress sasa hivi hazikubaliki. Stress wabaki nazo huko huko wenyewe.
Hapa wakabaki nazo.
Wabaki nazo wenyewe.
Yaani hapa jamani tunasemaje? Hapa jamani hamna stress tena kwa sababu
Tunalea. Sisi tunalea.
Sisi tunalea.
tumemletea pweza na atawathibitishia baada ya kunywa pweza yale maziwa atakavyotoka.
Kabisa.
Atakapotoka.
Atapumzika, ndio atapata muda wa kujibu komenti zenu, meseji zenu, zile zote ambazo mnampiga nazo
Mashallah.
Kero za binadamu.
atawajibu, kwa sababu si mtoto kashiba, amekunywa maziwa ameshiba,
Mtoto kashiba.
Mtoto akishiba amelala.
Na mama anakuwa na amani.
Mwanangu akishiba analala.
Anafanyaje?
Analala.
Na yani na mimi nawaambia samaki wa pili nimeleta, kuna samaki anaitwa songoro.
Na samaki wa pili. Songoro.
Aka sijawahi.
Unamjua songoro wewe? Raha ya songoro huijui wewe.
Sijui.
Sasa hebu mwambie.
Msongoro ndo yukoje kakangu?
Huyo songoro ni samaki ambaye serikali yetu ya Tanzania ilimpa hadhi ya kwenye pesa shilingi 200 ya noti. Alishikwa mkononi.
Ah, ndo yule anakuwa kama mrefu hivi.
Mrefu.
Mashallah.
Nimekuletea supu yake ukinywa huyo.
Sawa.
Mimi nasemaje, yule mtu anayekupiga kijembe, wewe unaandika moja tu pale ukifanya wa imeenda irudi.
Na leo tunaonja juisi ya mama WEMA SEPETU. Nimepokea kutoka kwa asante. Ehe, bwana, kuja tuonje juisi.
Asante sana. Paulina, hii juisi ni hatari.
Na muda wa kuonja huu. Kwa mama nzuri kabisa.
Juisi ya ndimu. Hii juisi ni ya ndimu.
Juisi ni ya ndimu.
Hii juisi ya ndimu alafu
Na ladha ya ndimu bwana lazima ikuchachue.
juisi imefanyaje?
Mimba bwana inaendana na furaha na amani ya nyumba.
Kabisa. Kabisa. Unahitaji kudekezwa, watu wa kupempe.
Kumbe ulikuwa unadekezwa wewe.
Sana.
Usiniambie mambo ya kudekezwa ndio mambo yako hayo.
Sana vibaya. Ndivyo. Ndio mtafute na nyie wa kuwadekezea.
Leo ni leo,
Wacha we.
Tutauona mpambano.
Bana.
Kweli si uongo.
Leo tunakwenda wapi?
Bwana, kwanza sikiliza, leo tunakwenda kwa dada yetu WEMA SEPETU.
Kufanya nini?
Bwana, watu wengi wametoa zawadi, lakini kila mtu ana aina yake ya zawadi. Wengine walivyovitoa mimi sitaki kuvizungumzia. Lakini mimi nafahamu maana halisi ya mama aliyejifungua.
Mama aliyojifungua.
Mama aliyejifungua Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Amejifungua.
Amejifungua mtoto.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwa sababu naamini kwamba kila mtu akipata mtoto inakuwa sehemu ya furaha yake. Napeleka pweza.
Pweza.
Na kwa nini napeleka pweza?
Pweza ipo, muoneshe kwanza, waoneshe pweza.
Huyu ndo pweza.
Waoneshe pweza. Pweza ndo huyu.
Huyu ndo pweza. Lakini kwa nini nampelekea pweza? Mimi nampelekea pweza bwana, asikwambie mtu. Faida ya mama akijifungua mtoto ili apumzike na mama naye apumzike, mtoto ashibe.
Mtoto ashibe.
Mtoto asipokunywa maziwa akatosha, basi hakikisha mtoto huyo atamsumbua mama yake kwa sababu sana kuwa ashibi.
Pweza kwa ajili ya mtoto aweze kushiba.
Hapana. Mama atakunywa supu ya pweza na atakula pweza mwenyewe. Kitakachoendelea mama atapata maziwa mazuri yenye rutuba ili amnyonyeshe mwanawe. Na akimnyonyesha mwanawe atapumzika, na yeye mama atapata muda waje wa kupumzika.
Unapeleka pweza peke yake?
Hapana.
Na nini tena?
Lazima nimpelekee samaki ambaye atakayemfaa.
Unampelekea samaki gani?
Nampelekea samaki mmoja anaitwa samaki songoro.
Waoneshe samaki songoro. Yuko Songoro anakatwa.
Huyu hapa songoro. Huyu songoro anakatwa.
Anakatwa hapa.
Huyu hapa.
Kwa hiyo wewe anaenda kupelekea songoro.
Tunampelekea songoro.
Aende kula songoro.
Yaani songoro huyu anaenda kupata mchemsho. Ule mchemsho wake akinywa supu moja kwa moja itakimbilia kwenye maziwa. Mtoto akinywa maziwa tayari mtoto tushamwambukiza.
Leo ni mambo ya maziwa.
Amekula seafood.
Tusongee sana. Twenzetu.
Sawa,
twende. Twende. Sasa tunaacha sasa pweza yenyewe. Twende. Mzigo wa Wema huu.
Mzigo.
Kiboksi chake ndio hichi.
Kiboksi chake ndio hichi.
Haya, twenzetu bwana.
Twenzetu.
Tuone bwana.
Tunampelekea.
Haya.
Tunampelekea bwana.
Unampelekea? Kwa sasa mbona haujafunika?
Nimesahau.
Funika mzee. Funika mzigo. Mfuniko uko wapi?
Mfuniko upo.
Bwana, watu wana furaha mpaka wanasahau kufunika. Kiboksi kinafungwa. Hii ni safari moja kwa moja mpaka kwa Wema Sepetu kumpelekea zawadi ya pweza na samaki.
Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli, afu nakuwa najiuliza hivi wewe ni wangu eh?
Wewe ni wangu.
Akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja Yani lakini ndio imetokea.
lakini imewezekana.
Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi. Ni Mungu tu na yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Niacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu.
Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.
Bwana mpenzi mtazamaji, tumefika na tunakaribishwa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na huyo ndo bibi mzaa chema.
Cha kusema sina kwa sababu haya yote ni mapenzi. Umenielewa? Sijui niseme nini. Sina, nimeongea sana vya kutosha. Naona kila mtu ana mapenzi na Olie. Watu wengi wanauliza Olie ni nini? Olie ni amani. Na siku zote amani ya Mwenyezi Mungu huwezi kuisukuma ukaipoteza. Baada ya kusema hayo machache, karibuni sana.
Haya bwana, hayo ni maneno machache na hapa tunapokewa na huu ndo mzigo wetu.
Tumepokewa na bahati nzuri aliyopokea ndo mke wa Olie.
Ndo mke wake.
Sasa wewe unasubiri nini? Wakati Olie tayari kazaliwa juzi na kashapata mke.
Bibi bwana.